Endelee na George Ambangile. Mchezo mkuu ambao tunausubiri wa ligi kuu itakaporejea ni Yanga dhidi ya Azam FC. Kwa msimu uliopita Yanga alifanikiwa kuchukua pointi zote 6. Msimu huu unaanza, bahati mbaya wanaenda kukutana na Azam, wanakutana na Yanga wakiwa hawana yule kocha, watakuwa na kocha mpya pale benchini. Hii inaenda kuongeza nini ama inaenda kupunguza nini kwa upande wa Azam?
Yale yale ambayo nilikuwa naongea. Makocha hawana tena luxury ya muda. Yaani ukimfuata Moalin saizi atakwambia George, sikia, nilikuwa nahitaji time. Hawa wachezaji wapya. Azam wamesajili wachezaji wangapi? Like wa 10, 10, sijui 12. A lot of players. I need time. Nahitaji muda wa kufanya kazi. Yes, mtu atasema George unajua kocha sikapata pre-season sijui nini. Guys, difficult. Hii kazi ni ngumu sana. Labda sasa hivi mtu atakuwa sasa hivi najua hapo kwenye comment YouTube atasema wewe kwa sababu umesomea coaching. Na ndio hiyo faida ninaiona. Inawezekana zamani miaka mitatu minne iliyopita ningekuwa nasema makocha wanazingua. Lakini baada ya kusoma coaching najua how difficult it is. Yaani najua ugumu wake ulipo. Hasa ukipata sura mpya. Na ndio maana makocha ambao wanakuwa na sura zile zile kwa misimu miwili mitatu inakuwa very easy. Sio rahisi tu kivile, lakini ugumu fulani unapungua. Kwa sababu yani wewe kama kocha yani unajua kabisa Latifa tabia yake ilivyo. Unajua ili akitaka kuperform nini ufanye. Kwa sababu watu wanaamini ni ukishakuwa kocha ni mbinu tu, lakini hawajui upande wa management. Yani kuna vitu vingi, yani Tape Edinho ni tofauti na Dube, Dube ni tofauti labda na Tepsi sijui na nani.
Vitu vingi.
Nikimaanisha kwa yale makuzi yao kwa jinsi yalivyo. Kwa mfano, inawezekana Dube akicheza vibaya, labda Moalin anajua yule Dube kwa jinsi alivyo, natakiwa nimsimange, nimseme. Kwa anamfuata anamwambia Dube, yani wewe hujui kabisa, ndio umecheza nini vile? Ovyo kabisa vile. Kwa sababu labda anajua uimara wa kiakili wa Dube, Dube hapo atakuwa anasema like, nitakuonesha mechi ijayo kocha mimi ni nani. Usipomjua mchezaji, kuna mchezaji mwingine ukimwambia hivyo, ndio yani umemvunja, yani umemvunja. Kwa kama kocha ukiacha mbinu na ufundi, huu upande wa management ambao sasa mashabiki huwa hatuuoni kwa sababu huwezi kuufundisha hadharani. Tunaona tu mbinu na ufundi uwanjani, lakini hujui kocha amesema maneno gani kwa wale wachezaji. Kwa kuna mchezaji ambaye anatakiwa umfuate, uweke mkono begani afu umwambie, ujue wewe unajua kuliko wachezaji wote, wewe ni hatari. Kwa yule mchezaji kwa mkubwa sasa, mimi nishaambiwa hatari. Mchezaji mwingine anahitaji umsimange, ni wewe ovyo kweli wewe. Huyu kocha anasemaje huyu?
Yaani namna ya kujua kuzungumza.
Lazima ujue kila mchezaji switch yake iko wapi. Huyu mchezaji nabonyeza button gani naona na kwa wakati gani, sio kila wakati. Na huo ndo ugumu sasa wa coaching. Watu wanaamini coaching tu, tunasema kocha mzuri kwenye mbinu tu, ufundi. Mbinu na ufundi kila mtu tu anaweza akawa na akaamua kuhusu ufundi ya mbinu, lakini management, kwa sababu wale unawatumia. Kwa mfano ingekuwa ni PlayStation fresh tu, si wale computerized tu nawachezesha, lakini hawa ni binadamu hawa. Kila mtu ana character yake, kwa unahitaji time. Kwa mfano Moalin hajawahi kufanya kazi na Tapedinho na Kipre sijui na Ndala, hajawahi kufanya nao kazi, kwa anahitaji kuwajua. Naelewa kwanza Sky hapa watu wakasema unamtetea Moalin bla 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 bla. Naelewa makocha saizi hawana huo muda. Naelewa kwamba sasa hivi watu wanahitaji matokeo zaidi, hasa baada ya uwekezaji. I get it, naelewa. Kwa hata alivyofukuzwa kwangu mimi hainishtui, yani it is very okay, hainishtui. Ila ninajua kwa nini mambo mengine yanakuwa vile, unahitaji time. Kwa hata huyu Kadena ambaye amechukua tu mikoba kwa muda, hata naye atahitaji muda. Kwa hiyo inawezekana labda game na Yanga, yes, kwa sababu ni football, anaweza akamfunga Yanga au akafungwa yeye mwenyewe. Akifungwa tutarudi, kumbe tatizo sio Moalin. No, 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 no. Hata Kadena naye sio tatizo. Ni kwamba this is a new team. Kwa mfano Nabi anapata faida, ukikitaja kikosi cha kwanza cha Yanga, inawezekana wachezaji wapya maybe wawili. Wawili au mmoja tu katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Yaani ukitaja kikosi cha kwanza sasa hivi cha Yanga, kwa sababu mechi iliyopita alianza Kibwana. Kwa labda in case aanze Lomalisa. Haya ndo hajaanza. Kwa ile tunaiwekea kiulizo. Lakini golini ni yule yule Juma yupo, inawezekana ikawa Diki na Bangala ama Diki na Mwamnyeto, ni wale wale. Aucho yupo kwenye midfield na Fei. Kuna mechi moja nafikiri ndo alianza Bigirimana.
Kwa hapo pia kuna kiulizo. Kwa wachezaji ambao unaweza kusema guarantee, kwa sababu kuna mechi pia ambapo pia Bernard alianzia bench. Na kwa Bernard ndi mgeni kwa Nabi, lakini sio mgeni kwa Yanga. Kwa unaweza ukakichukua kikosi cha kwanza cha Yanga, wachezaji ambao wale pure wageni ambao wanaanza, inawezekana wakawa wawili tu. Kwa Nabi kwake inakuwa easy sana kwa sababu wale wachezaji wote, yani sasa hivi Mayele anajua Nabi anahitaji nini, Juma anajua Nabi anahitaji nini. Kwa mtu kama Aziz Ki ndio kidogo anatakiwa aseto. Lakini faida anayoipata labda Azizi ni kwa sababu anazungukwa na wachezaji ambao 90% wanajuana. Kwa atakuwa tu anamuelekeza, bro hapa usifanye hivyo. Bro yule Mayele anavyoenda wewe mwekee tu, sisi tunamjua, wewe mwekee tu, tunamjua. Kwa yes, lakini kwa Azam unakiangalia kikosi, Ahmada mpya, Chilambo mpya, fullback wa kushoto of course Msindo alikuwepo, Amoa mpya, center back mwingine mpya, kwenye midfield Sospita alikuwepo, lakini Ndala mpya.
Kwa Yanga
Ya, kwa hiyo nasema ni kwamba wachezaji wengi ni wapya ndani ya Azam na wanahitaji time. Kwa bahati mbaya time haipo na ligi imeshaanza, kwa hiyo wafanye chochote wanachoweza kufanya kuitengeneza timu imara, kwa sababu msimu huu inaonekana kama wameonyesha ile dhamira ya kucompete hasa hasa na Simba na Yanga, na wanahitaji kucompete kwa sababu ukifanya masiara Azam hawataki kujikuta, sio kuwakosea heshima wengine, lakini Azam hawataki kujikuta wako katika grupu la Geita, Coast nani, hawataki pale, wanataka wawe pale kwa Simba na Yanga, kitu ambacho inabidi wa perform vizuri sana. Nafikiri Yanga watu hapa game rahisi, sio kwamba wafungiki. Of course mara ya mwisho timu ya mwisho kumfunga Yanga kwenye ligi alikuwa hawa Azam, mpaka saa hizi hajapoteza game yoyote. Kwa hiyo kwa watu wote watakuwa wanaangalia Yanga kumbe ni timu ya kuifunga. Kwa hiyo watakuwa wanataka kuifunga. Kwa hiyo haitakuwa game rahisi, na Yanga siamini kama wanatamani saa hizi rekodi yao hiyo kuvunjwa ya kutofungwa. Watakuwa wanataka kuingia katika kila game wavune alama tatu, waoneshe ukubwa wao, kitu ambacho nafikiri kwa mashabiki wa soka mechi ya tarehe 6 ni mechi ya kuisubiri vizuri, kuiangalia kwamba Azam baada ya kumuondoa Moalin, wana kocha wa muda, nini ambacho anacho, nini ambacho waweza kufanya, na Yanga wanaendeleaje, wako katika standard ya namna gani. So it's a very good game ambayo nafikiri inaweza ikaamuliwa kwa good players na benchi la ufundi wafanya nini, kwa sababu sasa hivi kwa Yanga kuhusu Nabi wanahitaji introduction, ni kocha namna gani au good he is, jinsi anavyofanya, na wana wachezaji wengi ambao ni wazuri. Yanga wana luxury. Mechi iliyopita anakaa Msheri golini, Diarra yuko benchi. Mechi ile nyingine ya kwanza Bangala yuko kwenye benchi. Mechi hiyo kuja Diki yuko kwenye benchi. Kwa hiyo unaona mechi ambayo pia iliyopita Mayele kaanzia benchi, kaanza Makambo. Kwa hiyo wana hiyo luxury, yani wanaweza wachezaji wengi sana waka switch na wengine wakawa wanaanza, wengine wanatokea bench. Kwa hiyo it's a good game, yani mimi mwenyewe naitamani ni ifike afu nione Azam wamefikia wapi na Yanga bado wanaenda na standard ile ile.
Sawa, cha kumalizia nikikupa nafasi ya kusema ama kunitajia wachezaji angalau wawili wawili kutoka Azam na Yanga ambao watakwenda kuibeba bendera za timu zao katika hiyo mechi ya Yanga dhidi ya Azam.
Kwangu mimi bado sibadilishi mtazamo wangu kuhusu mchezaji mzuri sana katika ligi. Msimu uliopita alikuwa ni mchezaji bora na msimu huu of course amecheza mechi moja tu so far kwenye ligi, moja mbili na I think. Yannick Bangala kwangu mimi ana tofauti kubwa sana. Ukiwa na mchezaji ambaye anafanya wengine wanaonekana wazuri, yani hiyo ni ishara ya mchezaji mzuri. Kuna mchezaji akicheza unamuona yeye kama yeye tu mzuri, anashindwa kuathiri wale wengine chanya kuwa wazuri. Lakini Bangala kuna performance yake inakuwa nzuri, alafu akicheza na Diki au Mwamnyeto nao anawafanya pia wana elevate, wanakwenda katika level ya juu kuwa wazuri, na hiyo ni mark ya mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi sijui ataamua wapi na acheze center back au kwenye midfield. Na kuna mchezaji ujue unamwangalia afu unasema yule kama akicheza pale hapa ndo mzuri zaidi kuliko hapa. Lakini kwangu mimi Bangala, you choose. Yani kama ndo mimi Bangala namwambia Nabi, you choose. Kwenye midfield nitakupa 8 chini ya 10. Kwenye center back nakupa 8 chini ya 10, chague mwenyewe. Kwa Bangala, and then upande wa pili nafikiri Mayele bado atakuwa threat, bado atakuwa hatari tu. Ana kasi, ana footwork nzuri, sio tu yule namba 9 anaye stick pale. Yes, nafikiri bado watu watakuwa wanataka kumwangalia zaidi Aziz Ki atakuwaje, lakini kwa hao wachezaji wawili mwataja Mayele na Bangala kwa sababu wapo Yanga, huu ni msimu wao wa pili. Aziz Ki ndo kwanza ameanza na ametuonesha Hata kwa hizo mechi chache nini ambacho anaweza akakifanya. Lakini hao wawili nimewataja ni kwa sababu wako muda mrefu Yanga zaidi ya Aziz Ki. Kwa Azam nafikiri kwa sababu Azam, kwa wachezaji wengi huwa watu wanaangaliwa sana wachezaji wa Simba Yanga, Simba Yanga. Lakini Daniel Amoah kwangu mimi ananivutia sana. Center back wa Azam. Msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri mzuri kweli kweli. Na msimu huu hajaanza vibaya, ameanza vizuri kweli kweli. Kwa kwangu mimi nitamwangalia sana Amoah. And then baada ya hapo nafikiri Tapie Edinho. Tape Edinho nafikiri yes, ataja Tape Edinho ni kwa sababu kwenye namba 10, ila nafikiri kidogo atakuwa amezidiwa na Tepsi. I'm sure, yani I'm sorry Tape, umetokea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Tepsi jinsi anavyocheza, kwa hiyo mimi itakuwa Amoah na Tepsi. Kwa hiyo nitataka kuangalia battle ya kule pembeni. Kama Nabi atakuwa anamwangalia Tepsi afu anaweza akasema unajua nini Lomalisa, huyu Tepsi ana hatari nyingi sana, ngoja nimkabidhi kwanza Kibwana nione battle ya vijana wawili itakuwaje, wote kutokea Morogoro, tuone shughuli itakuwa vipi. Kwa kwangu mimi kwa Azam ni Tepsi Evans na Daniel Amoah, na kwa Yanga Bangala na Mayele.
Hapo hapo nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya kikosi cha Young Africans kwa hivi karibuni ni kama imekuwa ya kusuasua, ni ubora wa Yannick Bangala ambaye anacheza nafasi zaidi ya mbili, ama ni madhaifu ya Bakari Nondo Mwamnyeto ndio yanafanya asiwe na nafasi ya moja kwa moja katika hizi mechi za awali ambazo tumeshuhudia?
Kwanza mimi naipenda hiyo. Katika kitu ambacho mimi sikipendi katika timu ya mpira wa miguu ni mchezaji kuwa comfortable na nafasi yake. Mimi binafsi hata mimi mwenyewe ikitokea na timu sihitaji mchezaji awe comfortable na nafasi yake. Nahitaji mchezaji kila siku anapokuja mazoezini anakuja na hofu ya kupoteza ile jezi, kwamba ni lazima nitoe asilimia zaidi ya 100 niipambanie ile jezi. Kwa sasa hivi Bakari atakuwa anaangalia kushoto na kulia, anamuona Diki na Yannick Bangala. Anaona nikidrop off kidogo Nabi hatakuwa na shida yoyote ya kumchezesha Bangala pamoja na Diki. Actually ndo alicheza hata kwenye ngao ya jamii na wamecheza pia vizuri. Kocha sio wao, hata Diki naye atakuwa anakaa anaona okay, kuna problem hapa, nisipocheza vizuri Bakari na Bangala watacheza. Licha kwamba Bangala ni mchezaji mzuri, naye anaweza akakaa akasema unajua nini, msimu uliopita kuna mechi nyingi pia nilicheza kwenye midfield na Diki pamoja na Mwamnyeto alicheza vizuri kwenye center back. Kwa hata Bangala hawezi kuichukulia nafasi for granted kwamba mimi lazima nicheze. No, no, no. Ukicheza vibaya kwa jinsi Nabi anavyoonekana, hana problem yoyote ya kumdrop mtu. Sio kwamba Yanga waliruhusu magoli labda kosa ni la Diarra peke yake, ni timu nzima. Lakini unaona Nabi jinsi alivyofanya, Diarra pumzika, Msheli mbona anaweza kucheza? Ize tu, yani afu hakuna mtu yoyote ambaye anauliza ni kwa nini kacheza Msheli yule pale. Anaweza akafanya hivyo, ano Fei, anzia kwenye benchi boy, anzia huko tu, alafu tuone timu itakuwa vipi. Na mechi pia dhidi ya Coast pia sawa, Mayele ulifunga dhidi ya Polisi Tanzania, lakini anzia hapa, nataka kumuona pia Makambo fresh tu yani. Yani kwa yani anavyofanya Hatusizikalili, ndicho anachokifanya Nabi kwamba ni kila mtu lazima awe kwenye ubora wake.
Namba yani tusikariri.
Yes, Lomalisa ni usajili mpya, ulicheza dhidi ya Polisi Tanzania, mara dhidi ya Coast Lomalisa ghafla, niko kwenye benchi. Unaweza ukamuuliza kocha Nabi akwambia ndio utaratibu wangu huo, yoyote anaweza akacheza. Kwa ule ni ujumbe ambao Nabi anautuma kwa wachezaji. Atakayenipa chini ya 8, 8 chini ya 10 inatakiwa hiyo ndo standard. Hiyo ndo consistent, kwa sababu ni ngumu sana mchezaji kukupa 10 chini ya 10 kila 8 chini ya 10, hiyo ndo ni benchmark. Kwa kama kuna mtu atakuwa ananipa 5 chini ya 10, I'm sorry, utakaa bench, nitahitaji mtu mwingine ananipa 8 chini ya 10. Kwa hiyo hata kwa Mwamnyeto saa hizi licha ya kwamba ni nahodha, kila ni kitambaa tu, kwa sababu Yanga ukiwaangalia Diarra ni captain material, Bangala ni captain material, Diki amewahi kuvaa kile kitambaa, Juma pia ni captain material, ameshawahi kuwa nahodha hata wa AS Vita, Aucho ni captain material. Kwa hiyo ile timu inawezekana kuna manahodha wengi sana, sema tu anayevaa kitambaa ni mmoja. Kwa hata Nabi anaweza akamwambia Bakari, yes wewe ni official ni nahodha, lakini haimaanishi kwamba ukiwa nahodha lazima ucheze. Kwa hiyo sasa hivi Mwamnyeto lazima naye aangalie aone sasa inabidi nirudishe kiwango changu bora, nicheze vizuri. Of course najua kwa nini umeuliza swali katika hizi mechi tatu hizi mpaka timu ya taifa, kama yuko off hivi kidogo, sio kama labda msimu kama yuko off. Na ile pia Inaruhusiwa, unajua, tusijisaulishe, hawa ni binadamu. Yani ni ngumu sana kucheza msimu yote huko. Yani kuna muda uta drop off kidogo. Na ukidrop kwa wewe mchezaji, na hii watu watashangaa, ukidrop, mimi nikiwa kama mchezaji, nikidrop kidogo kiwango, natamani mbadala wangu awe vizuri. Yani kuna mtu hapa anaweza akasema, "Ah, wewe George vipi? Nikidrop natamani mbadala wangu awe mbovu ili mimi niendelee kucheza." No. Mimi napenda mbadala wangu awe vizuri kwa sababu timu kwanza. Sitaki timu iwe inafungwa afu watu tunafungwa kwa sababu wewe kiwango kimeshuka, uchezi siku hizi. Hiyo lawama ndio inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nahitaji yani mashabiki waendelee kuipenda timu yao licha ya kwamba mimi kiwango kimeshuka. And then inanipa chumba kizuri cha kuanza kurejesha kiwango changu kuliko mbadala wangu akiwa mbovu, timu inapoteza, maanake mimi nitakuwa kwenye pressure ya hali ya juu kurejesha kiwango changu. Matokeo yake nitaendelea kufanya makosa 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 kwa sababu nataka kufanya vitu kwa haraka. Lakini nikiwa na watu ambao wanacheza vizuri, nikianza kurejesha kiwango changu taratibu, kwa sababu kocha anajua klasi yangu, ni form tu imepotea, lakini klasi anaijua. Kwa nikirejesha ile form yangu, naanza kumpa maswali. Ni kama Sure Boy alivyompa maswali Nabi wakati anahamia Yanga, watu walikuwa wanasema pale kuna Bangala na Aucho, wewe Sure Boy vipi? Si huyo bana anacheza kwa kikosi cha Nabi, katafuta hata mfumo wote ili mradi acheze.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni George Ambangile, ni kocha. Ikitokea Simba Yanga unaenda kufundisha, utaenda wapi?
Kokote kwenye nafasi.
Yaani zote zipo hapo kwa pamoja.
Si ofa, nani mwenye ofa nzuri?
Sawa. Nimekuelewa. Mimi sina mengi, mtazamaji wa Mpenja TV, natumaini utakuwa umeenjoy kuanzia pale tulipoanza mahojiano mpaka sasa hivi napokupatia mkono wa kwaheri. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John. Nazo habari nzuri za Robi Sportswear, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheri. Nenda ukajipatie viatu vizuri ambavyo vinakwenda na wakati. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.